Kama sina kumbukumbu vizuri kama jina alijipa yeye au walimpa watu. Kama walimpa watu, acha abaki kuwa king. Lakini kama alijipa yeye, si vizuri kujiita king. Fulani. Huwezi kujiita king of new generation alafu unaimba amapiano. Zuchu ni mwanamke, umenielewa, ni mwanamke na anastahili kupendwa. Ni mtoto mzuri yule. Wewe hata video zake anakatika vizuri, mtoto anaimba vizuri, mimi naimba vizuri, naandika na yeye anaandika. Yano kama Diamond na Zuchu kama watakuwa na upenzi, itaniuma kidogo lakini fresh.
Yes, bana, kati ya wasanii ambao naamini wamemaliza mwaka 2021 vizuri kwa kutoa hit song, hautaacha kumtaja FOBY, na leo nipata nafasi ya kukutana naye, tapiga naye story nyingi sana kuhusiana na mwaka kumaliza, lakini pia kwa mwaka 2022 plani zikoje na kuna mengi ambayo yanaendelea mtaani. Bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Mzuka mwingi.
Mungu ana bless.
Mwaka 2021 mimi nilikuwa naamini umemaliza vizuri. Niko na wewe hapa, unaweza ukaiprove labda ni kweli umemaliza vizuri au ilikuwaje kwako mwaka 2021?
Nimemaliza vizuri lakini to be honest kuna vitu nilivipanga vifanyike lakini havikufanyika. Kwa hiyo kwa mimi mwaka 2021 naupa kama 90%. Hizi 10 sikumalizia. Lakini ni kutokana tu na vitu mbalimbali vya kifamilia na nini, lakini ni mwaka mzuri pia kwangu. Yeah.
Kitu gani ambacho kitakufanya labda usiusahau mwaka 2021?
Ni mwaka ambao nimepitia changamoto nyingi sana kwenye muziki, lakini huwezi amini pamoja na changamoto nimefanya vizuri kwa sababu 2020 nilipanga 2021 uwe mwaka ambao mimi nitafanya vizuri zaidi nchi za nje. Nilikuwa naangalia soko la nje na of course nimefanikiwa kama 50% kwa nje. Namshukuru Mungu. Lakini changamoto nyingi sana zilikuwepo. Ukiangalia mwaka jana mimi nimeachia kazi moja naweza, kazi mbili naweza kusema, Kutam pamoja na EP, kwa sababu Ode niliachia mwezi wa 12 mwaka juzi, umenielewa? Kwa hiyo japokuwa imefanya vizuri zaidi mwaka jana. So kuna changamoto nilikutana nazo za kifamilia, ikiwemo mzee kuumwa, so nikastop mambo ya music. Kweli nimekutana na changamoto kubwa sana. Hivyo ndio vitu ambavyo sitosahau.
Mwaka 2020 kama ambavyo umesema uliplan 2021 uende international. Nikaona pia kwenye Instagram account yako ukiuliza vipi bwana Sheikh hajanitaja kwamba mimi nitafanya vizuri mwaka huu. Ni unaamini utabiri wake labda au kwa kile ambacho alikitabiri ni kitu ambacho pia unakiamini kwa namna moja ama nyingine?
Kitu kibaya sana kuamini binadamu mwenzako. Ni kitu kibaya kwa sababu mara nyingi tunageuka, tunafanya hivi. Ni Mungu pekee ndo ambaye tunaweza kumwamini, lakini sio binadamu. Unajua binadamu anaweza kuamua kitu chochote, umenielewa? Hata wewe nikikwambia hapo sasa hivi unaweza kunipa list ya wasanii wako ambao wanaweza kufanya vizuri mwaka huu. So mtu yote anaweza kuamua kufanya hicho kitu. Mimi siwezi kudoubt na ile ni list yake. Hata mimi kwenye kichwa changu nimeipitisha kwa sababu yeye ameisema na sina doubt yoyote, namwacha yeye kama alivyo. Lakini mwaka jana umekuwa ni mwaka fulani hivi kama umekuwa mwishoni hapa kumekuwa na vichekesho vingi, alafu kumekuwa na userious mwingi. Ukiangalia mimi niko napitia hata Twitter, nakutana na tweets ambazo kuna watu wametweet list zao na wao za wasanii waliofanya vizuri, wasanii ambao watafanya vizuri pia mwaka 2022. Kuna listi mpaka za utani na nini. Kwa hiyo ni mwaka fulani umekuwa umemalizika kihivyo, yani ki serious na utani, serious na utani. So ile listi tuiache tu, waombe waliotabiriwa. Yeah.
Anyways, kwanza ni kupongeze kwa EP yako ambayo umeitoa, ni bonge moja la EP, lakini pia kabla ya kutoa EP yako kuna mikwala mikwala mingi sana ulikuwa unaiposti bana Twitter, msitoe EP zenu, msitoe kazi zenu kwa sababu kitu ambacho nakuja kukitoa mzee wangu ni kitu kikubwa sana. Nini kilikufanya useme vile? Ni kwamba ulikuwa haujiamini mpaka ukataka watu watulie, wasiposti, wasitoe kazi zao?
Sio kuto kujiamini. Unajua mimi sifanyagi vitu tofauti na muziki wangu. So kuna wakati huwa nakuwa natakiwa kuwa creative ili kutengeneza tension kwa watu. Ile posti haiui mtu, haipofoi mtu macho, haitukani, umenielewa? So Kama sikai uchi, simtukani mtu, sifanyi kitu chochote, ni posti tu nimeposti. Alafu ukiangalia ni posti ambayo haijawahi kutokea duniani. Haijawahi kutokea msanii yoyote kuomba wasanii wenzake watulie kwa siku hata 10 au ngapi kwa ajili ya kupisha kitu chake yeye. Sijawahi kuona. Nafikiri I am the first one kwenye dunia. So nilikuwa najaribu kutengeneza creative things ambavyo vitawafanya watu waweze kuvutiwa na EP yangu Me Myself and I. So nilifanikiwa na nilitikisa dunia, of course, nilitikisa Tanzania na East Africa. Kila mtu alikuwa anajiuliza, kwa nini huyu anataka tumwachie, kwa nini na hiyo vitu kama hivyo. So kuna tension tu nilikuwa nahitaji ili watu wajue kuwa kuna EP naiachia. Hizo ndo creative ambazo zinatakiwa kwenye game na sio kukaa uchi au kukisiana na mwanamke ili vitu vyako viende. So nafikiri we have to be more creative kwenye kutengeneza vitu ambavyo haviathiri. Yeah.
Moja kitu ambacho nilikiona pia na nadhani kiliongelewa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya wewe kudai support wasanii fulani kutokutoa support na ukaprove pia kuposti kwenye Insta story yako, ulionyesha ukisupport kazi ya Diamond, lakini pia ukaposti kwenye Insta story yako ukionyesha ulisupport pia kazi ya Alikiba. Tuanzie kwa Diamond, labda ni kitu ambacho unakitegemea kwa ukimsupport na yeye akusupport?
Kwa Diamond I'm not sure, wala Alikiba wala msanii yeyote kiukweli. Tuongelee tu in general. Kwa Diamond sina uhakika, though kazi zetu wanaziona, umeelewa, na inawezekana wana appreciate huko waliko, umenielewa, lakini siwezi kusema 100% yeye anaweza kunisupport mimi. Alafu ile posti niliposti kwa kutaka kuwa improve watu wrong, kwa sababu there is a lot of watu ambao walikuwa wanaandika comments kwamba yo we unaegemea upande mmoja, labda huwa unamposti Mondi tu. Kuna wengine wanasema huwa unamposti Kiba tu. So ile nilikuwa nataka niwaoneshe watu kuwa mimi si mnafiki na si mtu wa kumposti mtu mmoja tu. Mimi mara nyingi huwa naposti kitu kizuri, mtu akifanya kitu kikubwa kizuri na posti. So nilikuwa nimeonyesha tu kwamba nimewahi kumposti Rayvanny, nimewahi kumposti Harmonize, nimewahi kumposti Diamond, nimewahi kumposti Alikiba, nimewahi kuwaposti wengi ambao pale sikuwaorodhesha wote, lakini wengi huwa nawaposti. Na inawezekana kwamba mimi ndo msanii pekee ambaye naongoza kuwaposti watu ambao hata wakati mwingine siwajui. Ma upcoming artist, mimi nimewahi kuwaposti wakina Rons, nimewahi kuwaposti wakina unani yuko na Ruby sasa hivi. Platform mwanangu, nimewahi kumposti way back. Yani nikiona tu mziki mkali mzuri, nachukua na posti. Nikupe leo exclusive kwamba mimi nilishawahi kuambiwa hata redioni kwamba yo Foby, kila siku unatuma ngoma za madogo wapya wanaokuja, unatuma tu ngoma zao radio, unataka wapate airplay. Sasa tutaacha kupiga nyimbo zako, tupige za madogo. Utaona jinsi gani moyo wangu ulivyo. So nimezaliwa kusupport watu, though hata kama mimi sisapotiwi huwa silaumu. So ile nilikuwa nataka niwaoneshe watu kuwa mimi kazi za hawa watu siangalii huyu Harmonize, huyu Diamond, huyu nani. Kama umefanya kitu kizuri, I'm just posting it. Sinaga tatizo. Yeah.
Nzuri hiyo nimeipenda. Nadhani tunarudi pale pale. Foby anapotoa support, anahitaji support in return labda.
Kwa sababu mimi huwa naposti kwa mapenzi, kwa hiyo huwa sitegemei na ndio maana huwa sipanic. Lakini ukiona mtu anaposti anaposti, alafu baadaye ana panic kwamba yo mbona hii, ujue huyu alikuwa anataka return kwamba aposti na yeye apostiwe. Though, lakini mimi tangu nianze game sikuwahi kulalamika kuwa yo sipostiwi, sipostiwi, no. Kwa sababu najua nimejiweka mwenyewe kwenye muziki, so I have to do my best ili niweze kufikia malengo. Na namshukuru Mungu, kwani mimi napostiwa? Sipostiwi. Yani mi kuna wasanii wameenda kwa ajili ya kupostiwa tu mwezi mzima kwenye peji za watu ambao wanaangaliwa sana. Umenielewa? Wapo ambao wamesindikizwa kwa hivyo. Mwezi mzima mtu anapostiwa au miezi miwili mizima mtu anapostiwa kazi zake tu ili waende, lakini mimi sijawahi kufanyia kitu kama hicho, na namshukuru Mungu, hawa mashabiki naowapata, naridhika na muziki naofanya. Nashukuru mimi mwenyewe nikijisikiliza tu na enjoy. Kwa hiyo hata kama uposti nini, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Yeah.
Okay, moja ya sanii ambaye anafanya vizuri pia kwa Tanzania ni Marioo, na of course mwaka 2021 ulikuwa mwaka mzuri kwake kutoa hit song, lakini kwa mwaka huu pia tunategemea mazuri. Kuna kitu ambacho naona kinaongelewa sana kwenye mitandao ambacho pia kinakuhusisha wewe kukataa kuwa yeye ndiye king wa new generation. Niambie kuhusiana na hili mzee wangu, Marioo hafai kuwa king wa new generation?
Unajua watu wengi hawajui, lakini kuna siku nitakuja kuposti vitu alafu ndo watakuja kujua. Mi si mtu ambaye nimewahi kuchukia mafanikio ya mtu hata siku moja. Unanielewa? Na ndio maana nimekuambia hapa huwa na post even kazi za watu ambao siwajui. Marioo ni mmoja kati ya watu ambao mimi nilikuwa na force aende, kwa sababu mimi nilianza kufanya vizuri kabla ya yeye. Mimi nishaenda THT pale na wakuta na kina Jay Melody wanakuwa, oh, Foby kaja, si nini na nini, umenielewa? Sikuwahi kuwa na roho mbaya na mtu, na nishawaambia nyie ni mabadest, mtafika mbali. So hata mimi na shoot video zangu watu waangalie kwenye ma YouTube huko behind the scene, kitanda na shoot, Marioo yupo, alikuja na D-Fighter kuja kuniangalia mimi ninavyoshoot, umenielewa? So ni mdogo wangu ambaye nilikuwa na wish afike mbali, na siku zote mimi huwa nawaambia watu kwamba usimdharau mtu yoyote, you never know. Leo hii unamdharau upcoming artist ambaye uposti kazi yake, kesho anakuzidi au anafanya vitu fulani. Huwezi kujiita king of new generation alafu unaimba amapiano. Sijui unanielewa? Hiyo ndo point yangu ilipo. Ataitwa king kwanza. Pia mtu anaweza kuitwa king kukiwa na tuzo. Kukiwepo na tuzo alafu tuzo, kila tuzo anabeba nini, yo, this is the king of new generation, I can accept. Lakini hauwezi kumuita mtu king ana mangoma ya mapiano, ana nini. Amapiano sio mziki wa Tanzania, amapiano ni mziki wa South Africa, so we have to love our music na kuupeleka mbele mziki wetu zaidi. So Omari anajua na yeye mwenyewe anajua, alafu si huwa tunapigaga story umenielewa? Lakini tu watu ndo mara nyingi wanapenda kuweka vitu fulani hivi, si unanielewa? Lakini mimi yani sentensi zangu mimi wanazionaga kama ziko wrong, lakini hizo hizo sentensi wakiongea watu wengine wanaziona ziko right, umenielewa? Kwa hiyo asijiite king of new generation, ajiite tu kawaida, acha watu wampe majina.
Okay.
Yeah.
Marioo asijiite king wa new generation, acha watu wampe majina, sio kesi. Kwa ile ambalo umelozungumzia kuhusiana naye kujiita king of new generation, asijiite hivyo kwa sababu labda ameimba mapiano na nini. Alikiba ana deserve kuwa king.
Kama sina kumbukumbu vizuri kama jina alijipa yeye au walimpa watu. Kama walimpa watu, acha abaki kuwa king, lakini kama alijipa yeye si vizuri kujiita king.
Okay.
Yaani usijiite jina ambalo unajivalisha wewe wakati kuna watu wengi wanafanya hicho kitu, umenielewa? Unaleta mtafaruku sana kwenye game, kwa sababu akitokea mtu anafanya vizuri zaidi yako, jina litabaki kwako. Sidhani kama ni kitu kizuri sana. So kama jina nafikiri kama alipewa na watu hivi king, sema linampendeza sana. Linampendeza sana jina Alikiba, jina la king, yeah, limekaa mahala pake
Mr. King, King wa Bongo Flava.
for real. Yeah, kwa sababu mi napenda pia hata albamu yake hamna mapiano, kuna bongo flavor tu. Yeah.
Okay. Anyways, kama nina kumbukumbu nzuri na kama sina kumbukumbu nzuri utaniweka sawa. Nakumbuka ulishia kuadmit kuwa unampenda sana Zuchu, ile ilikuwa wazi, kila mtu aliona nadhani. Na huu mwaka 2022 story ni nyingi sana, yuko na mahusiano na bosi wake na vitu kama hivyo. Bado tuna ile love na Zuchu.
Sometimes kama nilivyokuambia, unajua mi niko real sana. Mimi sio mtu ambaye waga napenda kuongea vitu ovyo ovyo. By that time kweli nilikuwa namfeel sana, na kwa sababu ni mtoto wa kike na mimi nilikuwa single, nilikuwa hivyo. Kwa nini nisimpende? Si kwani Zuchu si binadamu kama wanawake wengine? So ni mimi na moyo na yeye ana moyo pia wenye nyama nyama. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kumpenda mtu. Inawezekana na yeye kuna mtu anampenda lakini hajasema. Sasa kwa sababu mimi nilisema basi. Kwa hiyo yeah.
Muda kidogo, ina maana sasa hivi mzee wangu ushavaa buti lako umemwacha, hakuna tena ule upendo ambao ulikuwa nao.
Vitu vingi sana hapa katikati. Yaani kama kachumbari kuna nyanya, si kuna vitunguu. Siku hizi kachumbari za siku hizi tunaweka karoti.
Mara anatoka na bosi wake, mara anatoka na nani.
There's a lot of things ambazo unaona bullshit, let me stay, let me chill. Yeah.
Hivi ulisha kutuma zile message labda na nini, kwa sababu naamini kwenye kumapproach mwanamke lazima umtext, utumie message Zuchu kuna 1 2 3. Kwako ilikuwa hivyo ni ile kwenye mtandao na nini?
Hiyo sitaongelea. Yeah, lakini nataka tu watu wajue kuwa ni binti ambaye nishamuonaga kitambo, kabla hajatoboa, kabla hajafanya nini, tunakutana kwenye mastudio na vitu kama hizo. So Vitu vingine ni vya kawaida sana. Yeah.
Naamini kwenye mafanikio labda baadhi ya watu, lakini sio wote. Kuna Zuchu na muda mrefu kama ambavyo tunasema kabla ya kupata jina na nini, kuna ile kukuvimbia labda kwa sababu ipo sehemu fulani na ipo kwenye nafasi fulani nzuri labda.
Sijawahi kupima kama mtu ananivimbia au anivimbii, kwa sababu mimi bana napendaga kufanya vitu vyangu. Lakini pia hapo turekebishe, Zuchu sio mshikaji wangu. Yaani hatuna ushikaji wowote, lakini tu nishamuona sana studio, tushakutana kwa kina Stukiz, kwa kina Moko, kwa kina nani, lakini hakuwahi kuwa mshikaji wangu. Yaani kwamba ile oh bana nini yani.
Okay, umekiri kuwa haukuwa na ushikaji na Zuchu na nini. Ilikuwaje sasa? Nini ambacho kilitokea labda mpaka labda uka expose vile kuwa unampenda Zuchu na nini, ili hali kuwa mlikuwa hauna ushikaji wote?
Unajua wanawake ni maua. Sifa ya kwanza ya mwanamke ni kutongozwa. Yeah, yani kama wewe ni mwanamke afu utongozwe ni kitu kibaya sana. Inabidi ujiangalie mara mbili. Umenielewa? So sifa ya mwanamke ya kwanza ni kutongozwa. And of course Zuchu ni mwanamke, umenielewa? Ni mwanamke na anastahili kupendwa. Ni mtoto mzuri yule. Oh, hata video zake anakatika vizuri, mtoto anaimba vizuri, mimi naimba vizuri, naandika na yeye anaandika. So ni vitu ambavyo yani ni vya kawaida kumpenda mwanamke. Yeah.
Moja ya kitu ambacho nimekuwa nikikutana nacho sana kwenye maisha yetu ya uhalisia kuhusiana kuingiza kazi pamoja na mapenzi. Story ambazo ziko chini behind the scene na nini ni kwamba Zuchu anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Kama mshikaji ambaye unafanya muziki pia lakini unaishi kwenye maisha ya uhalisia mtaani na nini. Hizi mambo za kuweka mapenzi na kazi, kwako unazionaje? Unadhani huwa zinafanya kazi labda au zinafikia na zinakuwa na mwisho mzuri labda?
Inategemea. Kama kwa wale wakina Mondi na Zuchu, nafikiri sijui itakuwaje, lakini mahusiano mengi ya huwaga yanavunjika au maelewano yanakuwa hayapo. Wivu wa kimapenzi ni tofauti na wivu wa kimaendeleo. Wivu wa kimaendeleo unakufanya wewe uendelee kufight, lakini wivu wa kimapenzi unakudhorotesha. Umenielewa? So kuna kipindi tu itafika labda hamtaelewana, ila mimi nawasifiaga sana Aika na Nahreel, hata kama wanagombana basi wanapigana ndani kwa ndani, hawapigani nje na mapenzi yao yanaenda na wanafanya music. Kwa hiyo wale ni inspiration kubwa sana kama watu kama wao, kwa sababu unajua kwenye mahusiano kama Diamond na Zuchu kama watakuwa na upenzi, itaniuma kidogo lakini fresh. Diamond na Zuchu kama wakiwa wapenzi, au sio? Wa inspiration yao iwe Aika na Nahreel, watafika mbali sana. Yeah.
Upo kwenye mahusiano mzee wangu, ndo kwa sababu ishatokea umeamua kukaa kimya kwanza.
Mi nipo tu mwanangu.
Upo single.
Nipo tu.
Uleka public kuwa unampenda Zuchu, ulishafikiria labda kudate labda na mtu maarufu mwingine ambaye labda unamwangalia kwa sasa hivi unasema huyu ananifaa?
Mi siwawekagi wazi lakini tunadetigi. Lakini sio mtu wa kuweka wazi. Yaani kuna kipindi unaweza ukatulia na bebe fulani umetulia naye star tu fresh, lakini mi bana sio mtu wa hivyo, yani tunaweka vitu kwamba huyu si nini. Mi napendaga muziki wangu. Kwa mfano unajua watu wengi wanaweka public au nini, mara nyingi wanapendaga vitu vyao ili viende. Sasa unajua mahusiano yale, ile ni raha nyingine tofauti na muziki. Yaani zile raha ukizichanganya, ndio maana kwenye muziki watu wengi sana tunafeli kwa sababu hiyo. Unachanganya raha ya mapenzi na muziki, vitu viwili tofauti, ni kibaya sana.
2021 tumemaliza na EP ambayo inafanya vizuri mpaka sasa kwenye digital platform mbalimbali. Naamini kuna mashabiki ambao wanatamani sasa kuona muendelezo. Foby ataweza kumaintain ule uzuri ambao upo kwenye EP kwa mwaka huu 2022 na plani pia zikoje?
Kitu kikubwa ambacho pekee ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza kusema kuna damu amenipa ambayo si ya kushuka chini, ni ya kupanda. Umenielewa? Hata kama haipandi kwa ukali huo au kwa speed hiyo, inapanda taratibu. Mimi tangu nianze muziki wangu sikuwahi kushuka. Yaani jina langu lipogo tu pale. Umenielewa? Yaani kama vile kina Babylon Biz anaweza akakaa miaka 4 asiachie kazi, lakini akiachia tu ana watu wake. So mimi ni design hiyo ya mtu. So kwenye muziki watu wasitegemee kuwa nitakufa leo wala kesho, labda kiuhai. Na hiyo sentence napendaga kuirudia watu wajue.
So mi na vitu vingi vizuri na huwezi amini hata ile EP niliamua tu kuchagua kupitia karatasi. Niliandika karatasi na nyimbo nyingi sana ndani. So nilikuwa najiuliza ipi niiweke, ipi nisiiweke, na EP ni mwanzo wa album. Umenielewa? Mtu akiachia EP na maana kinachofuata ni album. So nilifanya tu kuandika karatasi, nikachagua zile ngoma nikaziweka. Though nilitafuta creativity ya story iwe moja na ikawa hivyo. Namshukuru Mungu. So kuhusu ku maintain, mimi nita maintain sana. Na makazi mengi mazuri, na makolabo ndani, na vitu vingi sana. So watu wategemee tu muziki mzuri kiukweli. Yeah.
Yaani tuna international collab labda?
Yes, zipo mbili. Yeah.
Unaweza ukatutobolea siri mzee wangu ili tuisubiri kwa hamu zaidi.
Asa tatizo mimi ndio sio yule ambaye wa roporopo au nini, napenda sana surprise. Yaani napenda ni wa surprise watu wangu. Kama vile Ode Remix nilifanya na jamaa Nigeria. Alafu pia kuna Kutamu Remix nimefanya na watu wa Ghana, Kenya, Uganda, vitu kama hivyo. Napendaga kuwa surprise watu kwamba yo, hey, udogo huyu yuko peke yake ana management, lakini mbona anafanya hiyo. Mimi ndo kitu napenda, lakini sio niwaambie sasa hivi nimefanya kazi na mtu fulani, mtu fulani, hamna, sipendagi hiyo. Yeah.
Nakumbuka Manifongo aliulizwa kirefu cha EP akasema ni episode. Naamini kuna watu alioacha hewani. Hivi kirefu cha EP ni nini?
Extended playlist.
Okay.
Yeah. Unajua kitu kimoja, si Watanzania wavivu kufuatilia vitu. Yaani si tunapenda tunapenda sana. Yaani kwa mfano kuna kitu kinaenea, basi tunapita nacho hivyo hivyo. Umenielewa? Hatutaki kusoma, hatutaki kufanya nini. Mimi nikupe mfano mdogo sana. Wakati nimezinguliwa sana mambo ya YouTube, nikafuta akaunti yangu ya YouTube, ikabidi niingie kwenye Google ku search how to earn money on YouTube. Nikawa naletewa maelekezo ni marefu, lakini nilikuwa nasoma nasoma taratibu, hata kama ilipita siku ngapi, lakini nikaimonetize mwenyewe akaunti yangu ya YouTube, na sasa hivi nimeimonetize mwenyewe, inanipa pesa fresh yani. Hata kama kuna asilimia fulani, lakini ni mimi mwenyewe nimeimonetize hii akaunti mpya na namshukuru Mungu. Kwa hiyo si ni wavivu kusoma au kufuatilia vitu ambavyo maana yake hii ni nini. Kutaka kujua maana si ushamba. Hakunaga mjanja wa dunia hata mmoja. Kila siku watu tunajifunza vitu. Yeah.
Kwanza nikupongeze mwanangu kwenye swala la kufungua YouTube mpya. Nakumbuka ile mwanzo ilikuletea mambo mengi sana, watu wanachukua mpunga wao na nini, wewe uingizi kitu. Hongera kwa hilo mzee wangu.
Nashukuru sana ise. Na hii mpya naomba watu waendelee kunisupport na niwaombe radhi watu kupitia Carrymastory changamoto. Sasa hivi mnifollow kwenye account mpya ya YouTube, msubscribe, inaitwa Foby Official, FOBYOFFICIL, Foby Official, subscribe, tuende mjini. Yeah.
Anyways, stories ni nyingi sana. La kumalizia labda kwa mashabiki wako wale ambao wanapenda kile ambacho unakifanya, lifestyle yako. Najua mzee wangu mpira hapo mguuni umetulia. Waambie nini ambacho wategemee kwa mwaka huu?
Mimi nawapenda sana na napenda wanavyonipenda. Unajua mashabiki zangu mimi sio wale ambao wanaweza kuhama. Umenielewa? Yaani kuna mashabiki wa nyimbo na kuna mashabiki wa msanii. Siku hizi mashabiki wengi sana ni wa nyimbo. Yaani mtu tu akitoa ngoma, hey, ina hit basi, lakini ukimuuliza unampenda nani, atamtaja Foby, atamtaja Ibra Nation, atamtaja Kayumba, atamtaja Marioo, atamtaja Jay Melody, umenielewa? Kwa hiyo kuna mimi nawapenda sana na napenda wanavyonipenda, napenda wanavyonisupport, na kitu ambacho hawakijui mimi nafuata sana ushauri wao. So wanavyotuma message kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye nini, huwa nazipitia nazisoma, na ni mtu ambaye napenda sana kushauriwa. So mara nyingi napenda kupata ule ushauri na naufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nawapenda na sitowaangusha. Waniamini hivyo yani.
Nitegemee siku moja kumuona Foby akiwa amevalia wigi kama Kayumba, lakini pia nitegemee kumuona siku moja Foby akiwa amevalia sketi kama Barnaba.
Never. Never. Mimi na kitu kibaya ni kwamba au kizuri, mimi wazazi wangu wote wanafuatilia mziki wangu. Nashukuru kuna siku niliwahi kutolewa makala, ilikuwa surprise sana, sikuamini, lakini nililia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unafanya vitu alafu huvijui. Hujui kama wewe ndo unapita kwenye hiyo njia, lakini watu wanakustua. So niliwahi kwenda TBC na waliniandalia makala ya kusema Msanii pekee ambaye yani Mtanzania ambaye anafata maadili, video zake ukiziangalia unaweza kukaa na wazazi ukaziangalia ngoma zake, utaratibu. Yani si unanielewa, hiyo ni CV moja kubwa sana. Mara nyingi kuna kipindi nilikuwa natumia Uber, nakutana na mzee kwenye gari. Wewe ndio huyu Foby kijana ambaye namjua mimi anaimba, ndio. Hongera sana kijana, wimbo wako bwana mkubwa, da, yani unafundisha. Na wawekeaga watoto wangu, njoo nyumbani. Kwa hiyo vile nafarijika, mimi na mashabiki wa kila rika, watoto, wazee, yani nashukuru sana Mungu kiukweli kwenye hilo swala. So huwaga napenda kujilinda na kujitunza. Sipendi kufanya kiki kiki ambazo nafikiri baadaye zinaweza kukuharibia CV, kwa sababu unajua tuogope sana hivi vitu, hivi vitu vinaishi, ndo tatizo. Watu watakuchukua picha inaishi milele. Hakuna mtu anaweza kufuta vitu vyako kwenye YouTube zote, kwa sababu kila mtu ana upload kwenye account yake. So we have to be more care kwenye kufanya vitu vyetu. Yani tuwe care sana. Yeah.
Imewekwa hapa milioni 5 sasa hivi, watu valie wigi na nini, alafu chini tuvalie skuna fulani hivi skonkongo, high heels wenyewe wanaita. Milioni 500 tunaikimbia mzee wangu kwa ajili ya maadili.
Mi siwezi kuvaa. Siwezi kuvaa high heels. And then what? Unajulikana kama nani ukivaa high heels au ukivaa? Ndio maana nakwambia wanaume tumebaki wachache. Yeah. Wanaume tumebaki wachache sana kwenye muziki. Na hii ni mbaya sana. Niamini mimi.
Wanaume mmebaki wachache sana kwenye muziki. Na maana kwenye muziki, kwenye cycle yenu hii, kuna wengine si riziki.
Ah, hiyo umesema wewe. Mimi nimesema tu wanaume tumebaki wachache. Sijui mambo mengine. Usinichonganishe na wanangu. Kayumba mwanangu, Barnaba brother yangu. Kwanza roho ya Barnaba ni roho tofauti sana. Mimi nimefanya collab na Barnaba, nikupe tu story ndogo fupi. Nimefanya ngoma na Barnaba, hakunichaji kitu chochote, amekuja location na nguo zake, tumeshoot akaondoka.
Ni shabiki wa timu fulani hivi. Najua kuna siku nilikwambia tufanye interview, nikwambia, ukaniuliza shabiki gani wa timu gani, ukaniambia, nikakwambia timu fulani, ukaniambia usije.
Yanga sitaki usije. Ulivyoniambia tu wewe shabiki wa timu fulani, nikakwambia usije, sitaki kwa sababu mimi chama langu chama fulani. Alafu wanangu, muda wowote ule mimi nasajiliwa na timu yoyote ya ligi kuu. Nimeamua kurudi ligi kuu sasa.
Wazee mnakuwaga na nani mipango ile. Oh, nikushukuru mzee wangu.
Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.